Namna huwa anazingua. Alafu sema ni kweli dada, sasa nakushukuru Mungu alikutumia kunionya. Hapo unaanza kwenda mbinguni taratibu. Nje hapo unaweza ukajikuta tu na jina la kuwa hai. Kumbe kwenye kitabu cha mwanakondoo haupo tena. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu walikuwa wamemshuhudia nani jamani? Enoko. Mwambie jirani yako lengo lako la kuishi. Mwambie tena kwa sauti jirani yako moja. Lengo lako la kuishi liwe ni kuishi kwa namna ambayo watu watakushuhudia ya kwamba umempendeza Mungu. Yaani moja kati ya malengo yako ya mwaka, kama ulikuwa hujaliweka mwaka huu, weka hivyo, andika sasa hivi, uliongeze kwa miezi iliyobakia. Malengo ya mwaka. Ukiona limetimia, uanze kusema kwa kweli sasa nina ujasiri hata Yesu akirudi leo tunakwenda. Kwa sababu moja kati ya ushahidi ya kwamba wewe sio ulimwengu ni ulimwengu kujua kwamba wewe sio wao. Ila kama kila kitu wanasema ni kama sisi tu, mbona huyu jamaa ni mwana sana, yuko pisi mno. Ya tuko jua kuna shida sehemu. Ni mwana mno, giza na nuru mnachanganyika na kinaeleweka. Hii ni mpya, kwa sababu hata kwenye uhalisia giza na nuru havikai pamoja. Wewe unafiti vipi? Engo ipi ambayo mnaweza mkafanana? Eliza Businge na Priska Damian, kazini unakuwa mpaka watu wanakuelewa sana, umeokoka lakini watu wanakuelewa mno unavyofanana nao. Yaani zinaiva mno. Labda kama zinaiva kwenye kumshuhudia. Ila kama nje hapo kuna shida sehemu, kuna namna ambavyo umeshusha viwango. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu mndani.
Amen.
Mfano mwingine ni Elisha, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Yaani hili ndio eneo la msingi. Kutumiwa na Mungu ni dakika moja tu. Ni ukishajua kutembea na Mungu, ukisema Baba mwanao nakuita, anasema ni kweli ni mwanangu, sio uongo. Naitika haraka. Kati ya vitu vinasababisha hata maombi yetu yawe marefu, yawe hayana matokeo, ni kwa sababu sisi ni wasanii, alafu tunataka kumtumia Mungu kwa faida zetu. Sasa unakuwa wewe umeishi kwenye maisha yako na ujinga ujinga wako, alafu unakuja sasa ukiletewa kesi, Baba usimkubali Yesu akaaibika. Maana mimi niko tayari, maana naelewa ni kabisa, ni kawaida yangu lazima niaibike. Ila Yesu sasa. Wafalme wa Pili 4:8 hadi 10. Maandiko yanaeleza kuhusu Elisha alikuwa anakwenda katika mji unaitwa Shunemu. Na katika huo mji kulikuwa na mwanamke Mshunami na mume wake na familia yake. Na maandiko yanasema Elisha alikuwa akipita kwenye nyumba yao kuwa anapata mlo. Baadaye ikafika mahali, kwa sababu wanamuona kwa karibu, hawamuoni kwa mbali, wamemzoea akiwa na furaha, akiwa na hasira, akiwa amenuna. Wakaja na conclusion. Yule mama akasema, mume wangu, mimi ninaona. Mimi ninaona. Sio nimeota, sio nimesemeshwa, sio maono. Ninaona kwa macho haya ya kibinadamu na kwa ukaguzi wangu, uchunguzi wangu, kwa ubinadamu nimeona huyu mtu anayekuja kwetu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mimi nimejiridhisha. Anamsimulia mume wake. Swala la msingi, wewe nani aliwahi kukalia kikao? Mimi ninaona furaha kwenye hili darasa. Ni mtu mcha Mungu. Kama hujawahi kukaliwa kikao hata na watu wawili, tuna mashaka na wokovu wako. Lakini huenda mimi wananisema labda wakati sipo. Okay, ni vizuri. Siku moja nilikuwa form 3. Nilikuwa form 3 yeah. Nilikuwa nakaa na marafiki zangu fulani wako form 5, nakaa nao chemba. Nilikuwa kiranja wa bweni, alafu msaidizi wangu ni form 5. Mimi niko form 3. Kwa nimekuwa kiranja wa bweni, tuna chemba ya viongozi. Nakaa na marafiki zangu wawili, alafu nao form 5 wameweka wenzao, tuna vitanda kama 8 zile deka deka. Vitanda vinne vya deka deka, tunakaa watu 8. Nikawa nimetoka kwenye maombi asubuhi, wao walikuwa wanasoma. Nikafika mlangoni nikasikia, ila Dickson ameokoka aisee. Huwezi ukamkuta anaongelea mademu, anaongelea mambo kama ya kwetu. Huwezi kumkuta anaongea na simu kama sisi. Yani yuko organized. Yule jamaa ameokoka aisee. Ni mchungaji.
Nikawaacha kwanza, nikarudi, nikasubiri kama dakika 5 zipite ili niingie, wasije nilikuwa nawasikia. Kaingia. Yaani hapo alikuwa ananijadili. Wewe umejadiliwa wapi? Sungu sungu, tunahisi atakuwa kibaka. Siku nyingine nikaja, kumbe alikuwa anaangalia pornography kwa kutumia zile Nokia za kwanza zile ambazo alikuwa anaweza kuchukua video. Wanaangalia. Nilipoingia tu mlango mimi, ndio nikaingia. Mchungaji kaingia, mchungaji kama panya. Wakati ni makubwa yananizidi, yakafunga haraka, mchungaji kaingia. Mchungaji, pole bwana, tulikuwa tunaangalia mambo yetu hapa. Samahani mchungaji. Sijawauliza. Nani kawauliza? Wewe unaweza ukaambiwa bwana, kila mtu ana maisha yake, usituingilie. Kama unataka njoo uangalie. Njoo uangalie mambo, unapitwa mrokore. Muulize jirani yako, unashuhudiwa nini? Mimi hata watu ambao tulisoma nao DIT wanaweza, watu wanaandika wanasema tushangai wewe kuwa hivi. Tulikuwa tunajua ndio uelekeo wako. Wewe tunashangaa nini kimekutokea? Mwambie jirani yako unashuhudiwa nini? Sasa kwenye kuhitimisha leo taishia kwenye jambo moja, tabia, lakini nitagusa vitu vinavyochonga tabia ya mtu. Maana yake sitaki tu nikwambie una tabia nzuri ukaanza kujitesa, sijui nitabadilikaje jamani. Ya kwa kweli neno limenigusa. Yaani nimeona kabisa Mungu amesema na mimi. Ni kweli amesema na wewe, lakini sasa hatukuachi hewani. Tunakupa how to.
Mm.
Ndio maana ya hekima. Hekima kazi yake ni kuonesha njia inafanyikaje. Sasa nataka uzingatie na uchukue hatua. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza katika kuchonga tabia, mambo yanayokusaidia kuchonga tabia. Jambo la kwanza ni uamuzi binafsi wa kumpendeza Mungu. Uamuzi binafsi wa kumpendeza Mungu. Ili uweze kuchonga tabia yako, wakuite mtu aliyeokoka, mtu mwenye badiliko, mtu mwenye kutembea na Mungu. Jambo la kwanza kabisa, namba moja kuliko yote, la kwanza ni lazima uamue kutoka ndani ya kwamba from now on nimeishi kwa ajili ya shetani, nimefanya ujinga mwingi, nimeishi maisha yenye mchanganyiko, nimekuwa vuguvugu, inatosha. Kuanzia leo, kama ambavyo niliweza kuishi, naanza. Bwana, nawezekana sina hata nguvu ya kuishi hivyo, lakini maamuzi ndo haya. Kama nilivyokukiri siku ile na kukiri leo kwenye eneo la tabia, nimeamua kukupendeza. Danieli 1:8. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8. Naye Danieli aliazimia moyoni mwake. Aliazimia wapi? Kwa sababu maamuzi yote ambayo yatakuja kutokea nje yanaanzia wapi? Yesu alisema kimwingiacho mtu akimtii unajisi, bali kimtokacho, kwa sababu kutoka katika moyo ndiko inakotoka nini? Uchafu, tamaa, zinaa. Kutoka wapi? Kutoka wapi? Si mnaifahamu hilo andiko? Mathayo ngapi?
Marko sura ya 7 mstari wa 28.
Marko 7:28. Una uhakika Baba Debora? Mimi napenda washirika wa ABC wewe. They read their Bible. Wadanganya tu. You are in trouble. Kuna mtu ukimwambia sasa tuinuke tuondoke. Marko 7 ngapi?
Mstari wa 19.
Wa 19. Lakini nilichopenda fact, unajua hata ni sura gani.
Mstari wa 20 anasema, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Mstari wa 20 huo.
Tuanzie 19 kwa sababu tuanzie 18. Akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? Yesu, haya maneno yako. Nikiyasema mimi acha ujinga wananiandama. Hata ninyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila wapi? Tumboni. Kisha chatoka kwenda wapi? Chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kitimoto hoye. Akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo.
Uasherati, uuaji, uzinzi, tamaa, ukorofi, hila, kijicho, matusi kwa lugha nyingine, kiburi. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu. Kwa hiyo ukitaka kumbadilisha mtu, msaidie ajue namna ya kuumba moyo mpya. That's a total solution of everything. Moyo ambao hujabadilika, hata ukiwekea sheria, mje kanisani mkiwa mmevaa madera na maremba makubwa ya Kinigeria, na mnaposalimia salimieni namna hii, na kuambia watu watakuwa wanafiki waaminifu. Akitoka na kuambia hili nguo lilikuwa limenichosha, suruali yangu iko wapi? Huwezi kumcontrol mtu kwa ujanja mpaka moyo, kwa sababu huko moyoni ndo matatizo yanakufanyaje yaliko. Shida ya mtu, dhambi ni ugonjwa wa moyo. Sin is the disease of the heart. Sin is the disease of the heart. Ndio maana ili kufuta dhambi, Yesu anakaribishwa wapi? Ili awe, si unajua kanuni ile ya kuelea na kuzama. Kikiingia kingine, kingine kinaelea. Yesu akiingia dhambi inaelea, inatoka nje. Yesu anazama moyoni. Sasa kwenye moyo wa mtu ndo kuna matatizo. Kama mtu hajabadilika ndani, forget about it. Ndio maana hata njia nyingine unaweza kumwambia mtu, hata kama anasema mimi sitaki kuokoka leo wala kesho, mwambie basi usiache kumsikiliza mwalimu, hizo audio zisikilize vizuri. Akija kusikiliza wiki nzima anasema hivi kweli nimebakiza nini sasa? Sasa kila kitu nimeshaacha. Sasa nasubiri nini? Kwa sababu njia ya kuingia moyoni ni masikioni na machoni. Njia ya kuingia moyoni ziko mbili tu. Masikio, masikio. Chakula cha moyo kinaingilia kwenye masikio na macho. Vitu viwili tu. Mambo unayotazama kwa macho yako, kama ni najisi, ni machafu, ni nini, yanakuingizia uchafu katika moyo. Mbili, mambo unayosikiliza kama ni ya hovyo, hayafai, hayajengi, kwisha habari yako. Ndio maana tukashauri, jamani, usiangalie movie. Jamani, usipoteze muda Instagram stories. Unakwenda sehemu ya search ya Instagram unakaa, wanaweka pale tudada tunakatika katika, naona kama unaangalia, ila wanadamu wanajitoa ufahamu. Sasa unajirekodia na wazazi. Ulikuwa unamwangalia sasa? Au unaangalia namna ambavyo ana wazazi? Maana kuna watu wajanja. Sia. Ila kuna watu. Angalia sasa. Jesus.
Tunaangalia.
Hivi kwa mfano, ukiwa una remote ya TV, ukawa unatafuta channel yako, unasogeza channel, ikija ambayo huitaki. Sasa mbona hii acha niangalie, ingawa nilikuwa natafuta TBC, ila channel 10 nayo inaonekana kama na kitu. Alafu nimeshaangalia nusu sasa. Bana channel 10 nao wamenipotezea muda, nilikuwa nataka taarifa ya habari. Sasa nitakuwa nimefika wapi? Unaweza ukafanya hivyo? Hapana. Kadhalika ndivyo ambavyo unapaswa control simu yako. Ndivyo ambavyo unapaswa control TV yako. What you don't want to smell, don't eat. Usichotaka kunukia, usikile. What you don't want to smell, don't eat it. What you don't want to behold, don't watch. Sawa. Kwa hiyo vitu vya kusikia ni vingi, mambo mengi, watu wanasema mengi. Tutakwambia unajua binti akikaa bila kulala na mwanamume anaweza kuanza kupata shida kwenye homoni. Ukakuta sasa labda unaanza kupata vimbe, kwa hiyo unapaswa kupata wanaume ili yale mayai yawe active, yanatumika. Ila ni kweli wanasema. Kwa hiyo Mariamu alikuwa na shida hadi anakuja kuzaliwa Yesu. Tuulizane ninyi wataalamu wa haya mambo. Mariamu alikuwa na shida gani? Alikutwa na fibroid. Dunia ina elimu za ajabu. Na Eva.
Anasema unajua alizaliwa pale pale akawa mkubwa pale pale, mwanamke nyama. Yes, tuendelee. Kwa hiyo nimesema cha kwanza kinachochonga tabia ni nini? Uamuzi binafsi wa kudumisha, wa kumwishia nani? Wa kumpendeza Mungu. Uamuzi binafsi wa kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu. Haya, mbili, ucha Mungu wa kweli. Ucha Mungu wa kweli, the true fear of God. The true fear of God. Ni saa ngapi kwenye saa zenu watu wa Mungu? Saa 8 au saa 7 bado?
Saa 8:19.
8:19. Ah, kumbe mapema hajafika hata saa 10. Haya, ucha Mungu wa kweli. Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 10. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akawa akimbembeleza siku baada ya siku, akisemaje? Lala nami, lala nami. Walakini yeye hakumsikiliza. Walakini yeye hakumsikiliza. Hebu tufungue somo alafu tuone wewe unasikiliza usikilize. Kuna mtu mwingine anaweza, yani unakuta kabinti hapa, kijana wa kiume anakasumbua, kanapenda namna anavyoandika zile message, hata akajafuta hadi leo zipo. Kuna wakati ukikaa kitandani unaanza kuzirudia. Ah, ila ni kaka naye ana maneno. You are the heartbeat of my ear. You are the breath of my leg. Yaani wewe ni pumzi ya miguu yangu. Si ya nini nini. You are the lamp of my feet. You are the light of my way. You are Sasa napenda anavyoandika hivi kaka, jamani kaka anaonekana yuko romantic. You are gone. Kwisha habari yako. Kadri unavyoendelea kusikiliza na kusoma na kusikiliza na kusoma na kusikiliza, mwisho wa siku utakuwa umebakiza tu, angekuwa ameokoka, angekuwa. Haya, tusome Mwanzo 39:7 hadi 10. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani. Sawa? Akamtamani Yusufu. Sema kutamani. Kumbe kutamani kunaweza kukawa na dimani kubwa, mtu akakutamani alafu aka act kama anakupenda, yani kama yuko serious, bila wewe siwezi kuishi, mimi kama ni hivyo bora nife, mimi unanikatalia nini? Wewe unajua tulikotoka. Akamtamani. Akamwambia, lala. Mimi nifikiri wanaume ndo wana matatizo sana. Kumbe wako wa hivi. Mama akina mama Potiphar. Wewe wa sasa hivi ndo kabisa, wala waongee vitendo. Vitendo. Yaani hawa si bora walikuwa wanaongea unaweza kukataa. Kwa sasa hivi hawaongei. Unaweza ukashangaa mara kaja kakukalia. Sasa nilikuwa natania. Wanatania utani gani wa hivyo? Siku hizi ni hatari. Ni wameongezewa teknolojia na baba yao wa kule chini. Mstari wa 8, lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala kunizuilia chochote ila wewe. Sawa? Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Hapo nalipendea Yusufu. Alikusema kuna ukimwi, alikusema kuna fumanizi, alikusema wapendwa wakijua wataninyanyapaa. Yaani nalipenda Yusufu, yaani hizi factor zote za huku nje, akishika mimba yangu itakuwaje? Yote hayo wala alikujali. Chukua linajali ili jamani Mungu. Huo ndio unaitwa ucha Mungu wa kweli. Yaani maana yake kila kitu ambacho ni asi unakimesha na Mungu. This against God. This against God. Ukifika hiyo level wewe ni mcha Mungu. Lakini ukisema tu hivi, nampenda Mungu tu, sema lakini da. Hata Mungu mwenyewe anajua nampenda. Lakini da. Kwa hiyo hakuna uchaji hapo.
Unapima chochote na Mungu na unachagua kati ya Mungu na hiki nani abaki. Unachagua nani? Hata kama ulikuwa unakitamani na kwa namna ya kawaida unaona kabisa kinafaa, chafaa kwa macho, chapendeza kwa chakula. Tunakumbuka? Hilo ndo kosa la Hawa. Hawa alipoona kwamba mwanamke alipoona ya kwamba tunda lapendeza kwa macho, rafaa kwa chakula, latamanika kwa maarifa, akachuma. Ni kweli inawezekana lapendeza kwa macho, rafaa kwa chakula, rafaa kwa maarifa. Lakini na Mungu je? Je, Bwana unapendeza kwa macho? Unafaa kwa chakula? Alafu je, naona maarifa? Nabaki na Bwana, niache Bwana. Hapo ndo una uchaji wa Mungu. Lakini kama hujakipima chochote na Mungu, ukatoa factor nyingine yoyote, wewe sio mcha Mungu. Sasa kuna mwingine anaweza kusema, hivi uogopi hata watu? Yaani ni binti anashikwa shikwa, kijana anataka kumshika. Wewe vipi huoni hata aibu? Huoni hata aibu? Yaani kwa ni aibu tu ndo. Kwa kungekuwa hakuna aibu, mmebaki peke yenu kisiwani. Hakuna shida. Wewe huoni watu wanatuangalia na wewe vipi wewe? Eti binti hapo na kuruka kutoka kwenye mikono ya kijana muuni. Mwangalie binti moja jirani, piga kibao kwa niaba ya mchungaji. Fakta pekee inayopaswa kuwa ni jicho la Bwana linafanyaje? Linamtazama. Kila kitu kinakuwa recorded sasa hivi mbinguni. Hilo tu ndio linapaswa kufanya uepuke dhambi na usitende tabia yote isiyofaa. Kwa sababu Bwana anafanyaje? Anatazama. Mdau tuko live kutokea room, kutokea kote. Nikiripoti kutoka room, mimi ni malaika wa zamu. Yaani jaribu kupiga picha ni kwa malaika alikuwa anasema hili ndio jembe ambalo litakuja kumdhihirisha Yesu kwenye kizazi hiki. Lina ripoti sasa. Baba, kwa masikitiko makubwa ninatangaza ya kwamba mwanao fulani yuko hoi. Nenda kaguse moyo wa Mama Peter aanze maombi haraka, na Mama Pendo apate mzigo ghafla kwanza kumwombea. Haya ya. Jambo la tatu, kutumia muda wa kutosha na Mungu. Jambo la tatu linalochonga tabia ni kutumia muda wa kutosha. Ongea kwa sauti. Kwa sauti tena. Ukitaka kuchonga tabia yako wala useme mimi najichukia, nachukia nilivyo na hasira. Tumia muda wa kutosha na nani? Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 hadi 24. Tugundue siri ya Enoko ni nini? Enoko tulimsoma kwenye Ibrania 11:5, siri yake iko Mwanzo 5:21 hadi 24. Mwanzo 5:21 hadi 24. Yule Enoko ambaye Biblia inasema watu walikuwa wakimshuhudia amempendeza Mungu, siri yake iko Mwanzo 5:21 hadi 24. Tusome siri ya Enoko sasa. Aliyefika Mwanzo 5:21 hadi 24.
Enoko akaishi miaka 65, akamzaa Methusela. Enoko akaenda pamoja na Mungu
Enoko akaenda pamoja na Mungu.
baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume.
Akazaa wana waume na wa kike.
Siku za Enoko ni miaka 365. Enoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Sasa yale maneno Enoko akaenda pamoja na Mungu, walking with God. And Enoch walked with God. To walk with God maana yake ni nini? Ushirika na Mungu. Enoko muda mwingi alikuwa na Mungu. Enoko alikuwa na muda wa kueleweka specific wa kukaa na baba, hakuna interruption ya mke, hakuna interruption ya mtoto, kwa sababu alikuwa na mke na watoto wa kiume na wa kike. Lakini alikuwa anajua namna ya kubalance family time, business time na God's time. Na inaonekana muda wa Mungu ndio ulikuwa mwingi, na hadi watu walikuwa wanajua mpaka wakadokumenti hizo taarifa ya kwamba Enoko akatembea na Mungu. Swali la msingi kwenye masaa yako 24 ni fulani akatembea na series, fulani akatembea na WhatsApp, fulani akatembea na Facebook, Au fulani akatembea na Instagram. Yaani wewe kwa mfano tungekuwa sasa tunaandika taarifa yako. Sasa tunawaletea maisha ya mtumishi wa Mungu Gift Jonathan. Gift akatembea na Facebook masaa 8 kila siku. Akatembea na Instagram masaa 3 kila siku. Akatembea kwenye habari za kisiasa masaa 2 kila siku. Na masaa 14 ya Gift yakatumika kwenye simu.
Mm.
Lakini katika hayo alikuwa na nusu saa ya maombi. Ana saa moja la kusoma sura ya Biblia huku anarashia rashia. Na audio anasikiliza zikiwa ndefu, akisikiliza dakika 20 anaishia hapo, analala. Haya ndiyo maisha ya Gift. Sasa huyo Gift anaweza akawa amekuwakilisha wewe kwa usahihi. Mwambie jirani yako wewe ndio Gift. Au mwambie ni wewe ni pacha wake. Umepata picha eh? Ukweli ni kwamba watu wanafikiri kutembea na Mungu ni kitu cha mwezi, miaka, ni siku. Kwa sababu ukweli maisha yako ni siku moja. Niliwahi kusema sehemu nikasema wenye hekima watatu walibishana. Mmoja akasema maisha ya mtu ni siku tatu: jana, leo na kesho. Mwenye hekima zaidi akasema sio kweli, ni siku mbili, kwa sababu jana imepita na hakuna aliye na jana. Jana ni historia na haina kazi, ukiondoa kwamba tu labda kuitumia kujirekebisha. Siku halisi alizonazo mtu ni leo na kesho. Mwenye hekima watatu akasema ni uongo, mtu hana siku tatu, mtu hana siku tatu wala mbili, ana siku moja. Ipi? Leo. Kwa sababu hata kesho yenyewe hana. Sio, umeelewa? Wakati wanajibizana akapita mwenye hekima zaidi akasema hakuna mtu mwenye siku moja, kuna mtu mwenye sasa. Kwa sababu hata hiyo leo yenyewe umeikamilisha. Wewe una sasa hivi, unanisikiliza sasa hivi, unaangalia movie sasa hivi, unaangalia ngumi, unachati ujinga sasa hivi. Hauna kesho wala hauna baadaye, una sasa hivi. Kwa sasa hivi yako ndio inayoamua unatembea na Mungu au utembei na Mungu sasa hivi. Kwa ukitaka kutembea na Mungu lazima upunguze muda mpaka uje kwenye sasa hivi. Sio leo, sasa hivi. Hivi sasa hivi ninafanya kitu gani ambacho kinagusa moyo wa Mungu muda huu? Je, niko nahubiri Injili? Je, niko nafundisha neno? Je, namuelekeza hata mtu habari za Yesu? Je, nasoma neno? Je, naomba? Je, kwa ajili ya Mungu nafanya kitu? Sina. Sasa hivi niko Netflix, nimesubscribe na lipia movie. Samahani, kuna nani amesubscribe Netflix hapa ndani?
Mm.
Naomba tuanzie hapo, usidanganye. Ukidanganya wakati Mungu anataka kutoa na kuacha. Usiseme watu wengi hawajui Netflix, lakini wewe uliye register unafahamu. Netflix ni application ambayo inaonesha movie kwa kulipia kama kingamuzi. Yaani unakuwa unalipia sijui kwa wiki, kwa mwezi, nafikiri kitu kama hicho. Subscription fee ipo. Unapata kila movie unayotaka duniani. Hata iwe series ipo. Nani ana Netflix kwenye simu yake? Sio unayo kwamba ulinunua simu ukaikuta kama sisi ambavyo kununua Samsung fulani za out iPhone unaikuta automatic. Nazungumzia uliyeiweka na unaangalia. Nani ana Netflix ndani? Wote wanadai hawana. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Bwana. Haya. Sasa unakuta mtu ana hiyo subscription kabisa. Anajua kabisa nikifika nyumbani naweka mizigo haraka, narukia chumbani, nafunga mlango, naanza kuangalia. Saa 2 mpaka saa 8 au mpaka saa 6, kwa sababu kuna maombi ya usiku, inabidi ashitishe ile aanze maombi ya usiku. Tena kama siku ambayo tumejipa likizo kwa ajili ya kufunga ndo kabisa afanye chochote. Hata audio za kufunga zenyewe hajarudia. Hajagundua kwamba jana na juzi hatujatuma audio. Kwa sababu asikilizaji sasa atajuaje? Na hata kufunga anaweza akawa anafunga alafu aombi. Anashinda njaa. Anakuwa anaangalia saa 8 hii 12 nafika saa ngapi? Ah, muda wendi leo. Sio niangalie tu hata movie ya saa 1 ili muda usogee, itakuwa ni saa 10 tayari. Kimaliza nianze kuangalia vichekesho.
Unakuta mtu anafanya hivyo ili muda uende. Yaani anaona kabisa acha nijipe kitu ambacho kitani keep busy mpaka saa 12 ifike. Sasa ulikuwa unafanyaje? Sasa mazoezi ya kushinda njaa.